Shirika pamoja na baraza lake na wanachama wote wa Don Bosco na kila mmoja aliyeguswa kwa namna ya pekee, wanafamilia, kwa msiba huu. Poleni sana na Mungu awatie nguvu. Tumekutana hapa, kila mmoja anajua ni kwa sababu hiyo kwamba tunampa buriani, tunamuaga mpendwa wetu, ndugu yetu tuliyemfahamu Padri Mathias. Mungu amemwita kwake mbinguni kutoka katika dunia hii, amemwita na ameondoka, hajapotea. Na wengine wanaweza kusema tumempoteza padri, hatujampoteza, ameondoka. Na ameondoka basi baada ya kumaliza safari yake hapa duniani. Hivi naomba niulize, tulivyo hapa, mtu akifa anakwenda wapi? Mtu akifa anakwenda wapi? Kwani ni swali gumu? Ni gumu. Mtu akifa au wewe utakapokufa au mimi nitakapokufa nitakwenda wapi? Nitakwenda kwa Mungu. Kweli? Hatuna jibu la pamoja, sio? Hatuna jibu la pamoja, lakini malengo yetu na mategemeo yetu ni nini? Kwamba tuende, kwani naogopa kusema, kwani mbinguni? Tuende mbinguni kwa Mungu, ndio lengo letu hasa. Sema pale tunawafundisheni. Mungu alituumba ili tumjue, tumpende, tumtumikie. Ndio lengo. Kwa hiyo mwisho ni mbinguni. Sasa lakini huko kwenda mbinguni si rahisi kivile. Kama Waswahili wa siku hizi wanasema si kivile, si rahisi kivile. Kwa hiyo lazima kuna kazi ya kumtumikia Mwenyezi Mungu ili tumtumikie na baadaye tufike mbinguni. Kwanza tumjue yeye ni nani, kumjua Mungu. Sasa utapenda mtu ambaye humjui? Kwa hiyo ukimjua ufanye nini? Umpende. Ukishampenda ufanye nini? Umtumikie. Alafu matumaini ya kwenda wapi? Kwenda kwake sasa, kwenda kuungana naye. Hilo ndilo lengo letu la maisha yetu hapa duniani, na ndio lengo la safari. Tuko katika safari ya hija. Na kwenda hija, labda mkiwa kule parokiani au mahali kituo chochote au mahali kama hapa seminari, basi mnajiandaa labda kwenda hija kwenye kituo fulani cha hija. Tunakuwa na mafungo kwanza hapa, tunasali na baadaye tunaanza safari ya kuelekea mahali ambapo ni kituo cha hija. Katika safari hiyo hapa mwanzoni tunajitayarisha, alafu tunaangalia, hatuwezi kama ni mbali, wengine wanaenda hija, wengine wanaenda mpaka kule Rwanda, wengine wanaenda Dar es Salaam, wengine Nairobi kule, sasa wengine wanaenda Roma. Kwa hiyo kuna safari ya kutoka hapo, kwa hiyo kuna maandalizi mazuri tu, si ndio jamani? Kuna maandalizi na basi nauli ya kwenda, kama ni ndege tunajiandaa, basi tunafanya yale mafungo, tunafanya sala, alafu tunaanza safari. Na safari inaishia pale kwenye kile kituo, na pale tunapata baraka ya kumalizia hija yetu.
Lazima tuishughulikie, na tunaishughulikia tunapotembea au tunapopanda vile vyombo vya usafiri, tuna matumaini ya kufika pale lengo letu. Ndio sababu tunaambiwa Jubilei Kuu 2025 tunasema mahujaji, si tu sisi tu mahujaji tunaosafiri. Kwa hiyo safari yetu lazima tuigharamie kama vile tunayogharamia safari ya kutoka kituo kimoja kwenda kituo kingine. Tuigharamie ile safari. Safari ya maisha ni ya kugharamia. Hatusemi tu kwamba na mwisho tuende kwake mbinguni bila kumtumikia Mwenyezi Mungu. Ndiyo kazi kubwa kabisa. Kwa hiyo kila mmoja ajue hapo, ili kwenda mbinguni ni kumtumikia Mwenyezi Mungu. Na kumtumikia Mwenyezi Mungu, basi tunayo mambo mengi kabisa ambayo anatufafanulia. Lakini tuangalie kwamba kifo kinatutoa katika maisha ya hapa duniani. Ndio utaratibu ulivyo. Kifo kinatutoa kwenye utaratibu wa maisha hapa duniani na unatupeleka mahali pale ambapo tunatarajia na pale ambapo tumepafanyia kazi. Kwa hiyo Paulo katika somo la kwanza anatupa matumaini, anatufafanulia kwa njia ya Wathesalonike ambao hawakuwa wameelewa maana ya ujio wa pili wa Bwana wetu Yesu Kristo. Nasikia akisema atakapokuja mara ya pili. Anawahakikishia kwamba au anatuhakikishia si kwamba wafu hawatapata hasara wakati Kristo atakapoonekana katika utukufu. Maana hakutakuwa tena na wasiwasi. Watu hawatakufa tena, wanakuwa wazima sasa Yesu anapokuja kufufuka. Kwa hiyo wasiogope, hakuna hasara ya kufa kwao. Na ndio sababu amesema atakapokuja katika ule utukufu wake atawafufua kwanza wale waliokwisha tangulia. Kwa waliotangulia watafufuliwa, na hapo atatuchanganya na sisi wale ambao wako hai, na hivyo basi watampokea Bwana na hivyo wataenda kuishi pamoja naye. Huo ni matumaini makubwa kabisa ambayo Paulo anatupa siku ya leo tunapomwaga ndugu yetu Padre Mathias. Amekuja katika hali hiyo, lakini haendi bure. Ameondoka akimtumainia Mwenyezi Mungu. Yeye ameondoka na tunamzika leo kama padre. Hilo ni la maana kweli. Kitu alichokitamani kule mwanzoni kwamba awe padre, na kweli akawa padre. Na baada ya kuwa padre ameishi upadri wake, na kama amekutana na changamoto yoyote ile iliyokuwa ngumu kwake, basi leo tunamuombea katika ibada hii ya misa na Mwenyezi Mungu ampokee katika ufalme wake. Lakini sisi kama jumuiya ya Don Bosco tunamshukuru Mungu kwamba tunamzika leo kama padre. Amekuwa padre na amekufa kama padre na tunamzika kama padre. Hilo ni la maana kabisa. Basi ndugu zangu, hakuna mtu ambaye anajua muda wa ujio wake, ujio wa pili wa Kristo. Hakuna mtu. Ila kila mmoja wetu anapaswa basi kuishi kadiri ya mafundisho ya Bwana wetu Yesu Kristo. Katika Injili tumesikia hizo heri. Hotuba ya Yesu mlimani inaonyesha ni mustasari wa mafundisho ya Yesu. Yesu amekuja ametufundisha mambo mengi, lakini lengo la Yesu anatufundisha nini zaidi? Yesu anatufundisha nini? Anatufundisha, yule mmoja alimuuliza, nifanye nini nipate kuurithi ufalme wa Mungu? Alimjibuje? Alimjibuje?
Gawia maskini. Yaani mafundisho ya Yesu anasema gawia maskini tu. Alimwambia yule kijana au yule mtu aliyemuuliza nifanye nini basi niweze kwenda mbinguni ni nini? Sasa lakini mafundisho ya Yesu anafundisha juu ya upendo. Umpende Bwana Mungu wako. Alipoulizwa sasa ni amri ipi iliyo kuu kuliko zote? Umpende Bwana
Mungu wako.
Katika mambo mangapi? Manne. Kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa akili yako yote na kwa nguvu zako zote. Na ya pili, mpende
jirani yako.
Ukitaka kwenda mbinguni ni hapo. Ye huyu kijana alipomuuliza ni amri ipi iliyo kubwa, alifikiri angemwambia labda ile ya kwanza kwa sababu imeanza au nyingine yote iko hapo. Lakini Yesu hakujibu hivyo. Mpende Bwana Mungu wako katika mambo manne ambayo yanakuhusu wewe kama nafsi yako, kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa akili yako yote na kwa nguvu zako zote. Na ya pili, mpende jirani yako kama nafsi yako. Sasa hapo kama kumtumikia Mungu sasa, umjue, umpende na kumtumikia. Sasa kumtumikia hapo kwenye hizo amri. Sasa tunafungwa hapo, tunafungwa kweli kweli. Na amri za Mungu ni kama katiba yetu sasa, kama si wa Kristo kuishi, na ndio Yesu anafundishia hapo. Na kutoka hapo Mungu na jirani. Sasa tukiangalia hapa kwenye hizi amri za Mungu, hapo sasa kila mmoja ajue sasa, ukitaka kujua kwamba utakwenda, akija mtu sasa hivi, akija Yesu sasa hivi akikwambia nachukua roho yako au nachukua roho yako sasa hivi, tuseme sasa hivi hapa ulivyo sasa hivi, kasema naichukua roho yako, je, utakutana naye? Lazima ujiulize sasa, huyu baba ameshaondoka, ameenda zake. Katika matumaini tunatarajia siku moja tutakutana naye. Lakini hakuna sababu ya kumsema tena. Hamna tena sababu kusema sijui kwa ni sisi tujiseme. Sasa tujiseme kwa kadiri ya maisha yetu. Sasa kaa hapo kwenye amri za Mungu sasa. Anza moja. Ikija hii ya kwanza hapa je? Ikija hii ya pili je? Hii ya tatu hapa kwangu mimi na ya nne, ya tano, ya sita, ya saba, ya nane, ya tisa, ya 10. Kifunga macho yako, kikaa mahali uone jinsi utakavyohukumiwa. Ulishawahi kufanya mkutano na nafsi yako? Mara nyingi hatuthubutu. Ukae mahali pako kimya, utafakari mahusiano yako na Mungu, mahusiano yako na jirani, alafu upite kwenye hizo amri sasa. Kama utabaki hapo na mbili, ni Mungu anajua. Kama unabaki hapo na mbili unasema hizi nafuu. Kuna mmoja nikamuuliza sasa, wewe ni ipi? Akaniambia Father, ile kazi uliyotupa nilienda kujaribu kukaa mwenyewe. Nikatafakari, lakini kweli ulivyosema kitu kigumu kweli kweli. Nikamwambia kigumu ilikuwa wapi? Akaniambia yani ilibaki na hizi tu. Na hizi mbili tu ambazo nasema ni nafuu. Ya nikamwambia ni ipi? Akaniambia ya kwanza sina baba wala sina mama. Kwa hiyo alishakufa, hiyo sifungwi tena kuheshimu baba na mama. Nikamwambia pumbavu kabisa. Sio hivyo. Eti baba alishakufa na mama, kwa hiyo sina tena kusema kwamba waheshimu baba na mama. Haya, nikamwambia kingine, nikamwambia ya pili ambayo nimeona sina maneno ya kuua, sijawahi kuua mtu kabisa. Basi, wazo, lakini kwingine baba, hali yangu ni mbaya kweli kweli. Sasa sijui nitafanyaje. Nikaona kweli alienda kufanya tafakari na akarudi kesho yake kuja kuniambia ile kazi uliotupa mimi nilienda kuifanya. Nikakaa mahali nikatulia kabisa, nikapita ya kwanza, ya pili mpaka ya 10. Nimeacha huko hizo mbili tu.
Hii imeshinda, ni kigingi, hii ni kigingi, hii ni kigingi. Sasa hali ni ngumu sasa. Akikuchukua kama leo, basi sidhani kama utaenda hapo. Kwa hiyo ndugu zangu, tunaalikwa kwa namna ya pekee kabisa kuishi maisha ya kumpendeza Mungu, maisha yasiyomchukiza Mungu. Lakini zaidi tukiwa kama binadamu tuishi maisha ya toba. Maisha ya nini? Toba. Watu wenye toba lazima tunakosa tu, na ndio Mungu alijua kwamba wanadamu, tukiangalia tangu wakati alipoumba ulimwengu, wale wazazi wetu wa kwanza walishindwa. Mtu mmoja aliniambia, sasa padri, kweli kama nyinyi hamtuonei, hizo amri za Mungu ni ngumu sana. Kwa nini? Hebu angalia, sisi tumepewa 10. Adamu na Eva walipewa moja tu, msile tunda la mti ule pale. Hakaishindwa. Sasa sisi tuna 10, itakuwaje? Nikamwambia sasa bwana, hiyo shauri yako sasa, upambane na hizo 10. Na huyu alikuwa anaongea na Mungu huko bustanini. Kwa hiyo mtu anaongea na Mungu ni mtakatifu eti. Alafu sasa akapewa amri moja, usile matunda ya ule mti. Akakaa hapo akala. Hiyo ni amri moja tu alipewa. Sisi tumepewa 10. Tufanyeje sasa mzee wetu? Anataka nimpe jibu. Wewe utampa jibu gani ndugu yangu mpendwa? Unaanza huko kwako vile vile. Unaanza na wewe. Ndani ya nafsi. Kwa hiyo ndugu zangu, Yesu anatuonyesha njia ya kwenda mbinguni kupitia hizi heri. Kwa mfano anapotuambia heri walio na moyo safi, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri wenye moyo safi, maana hao watamwona Mungu. Heri wenye moyo safi, maana hao watamwona Mungu. Na roho safi inapatikanaje? Kwa njia ya sakramenti ya kitubio. Tunaishi kwenye hili jalala, hili ulimwengu huu uliojaa mengi magumu yanayotutatisha katika maisha yetu, katika safari yetu. Sasa toba, toba na msamaha, huo ndio tunadaiwa hasa kabisa, toba na msamaha. Na kipindi hiki ndugu zangu, tunamwaga ndugu yetu Mathias, Padri Mathias. Ni kipindi cha Majilio, kipindi kile ambacho kinatukumbusha tena kwamba Bwana wetu atakuja. Sio ile Krismasi tunayongojea kesho kutwa tarehe 25, bali Krismasi yaani ufalme wa mbinguni. Tunaambiwa tujiandae, tuandae njia, tutengeneze mapito yetu. Sasa ndio wakati wenyewe, toba na msamaha. Toba, kumwomba Mungu msamaha, kuomba Mungu msamaha, na pia kuwasamehe wale ambao wametukosea. Hilo ndio litatusaidia na katika safari yetu ya hija hapa duniani tuweze kuihiji vizuri na kufika kwake. Tumuombe Bwana wetu Yesu Kristo, ndugu zangu, sisi tunaobaki hapa duniani, baada ya ndugu yetu kumaliza safari yake, yule ambaye atakayefuata, mimi au wewe, basi tujue kwamba tulikuwa tumejiandaa vyema. Tunao wajibu huo wa kumpenda Mungu, kumjua Mungu, kumpenda na kumtumikia, na baadaye tufike mbinguni. Raha ya milele umpee Bwana.
Na mwanga wa milele umwangazie.
Padri wetu Mathias apumzike kwa amani.
Amina.